Kesi haya ya udhalilishaji kuna tabia imeibuka, baadhi ya watu kuanza kupakaziana, kusingiziana haya makesi kwa sababu ya chuki binafsi, kwa sababu ya visasi na mambo mengine ya hovyo. Watu wana migogoro yao ya kifamilia, wana chuki zao huko, anafika mahali wanasingiziana kesi hizi za udhalilishaji kwa sababu wanajua serikali imekuwa iko makini, wanajua serikali sasa haina mchezo kwenye maeneo haya, na ndio watu wameona eneo la kukomoana. Na hatutawavumilia wale ambao tutawabaini wanakuja kufungua kesi za uongo kwenye vituo vya polisi. Na nimewaelekeza wenzangu kwamba kila kesi ya udhalilishaji inayokuja kuripotiwa lazima ichunguzwe na ipelelezwe kwa umakini. Na pale tutakapobaini hii kesi ni watu wamepakaziana, huyo aliyekuja kuleta taarifa za kumpakazia mwenzake lazima achukuliwe hatua kali. Haka unakuta watu walikuwa wako kwenye mahusiano, wamefika mahali wameshindwana, wanaamua kukomoana. Sasa hatuwezi kukubali mambo ya hovyo namna hiyo. Kwa hiyo waheshimiwa mashehe, haya nayasema ili mtusaidie katika mikutano mnayofanya na wananchi, katika shughuli mnazozifanya huku, haya muyafikishe kwamba jeshi la polisi halitamvumilia mtu yoyote katika haya mambo ya hovyo ya makosa ya udhalilishaji. Wale wanaosingizia wenzao kesi, lakini pia na wale wengine ambao wamekuwa wanaficha wahalifu wa makosa haya, wale ambao wanakataa kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Ni sambamba na makosa ya dawa za kulevya. Maana kuna watu wanaficha wahalifu wa dawa za kulevya au wanakataa kwenda kutoa ushahidi kule mahakamani.